Wimbo unatufikisha saa 1 na dakika 47, muda mwafaka kabisa tuweze kuangalia gazeti letu ninalo hapa mkononi, gazeti la The Daily Nation. Niangalie tu baadhi ya habari ambazo zimeangaziwa hapa katika gazeti hili. Ukurasa wa kwanza una baadhi ya habari tofauti tofauti pale, lakini habari kuu mwandishi amezungumza kuhusu mvutano, the big shift kati ya rais wa sasa Daktari William Samoei Ruto, kinara wa ODM Raila Amolo Odinga na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ila mwandishi anasema kwamba kumeonekana kana kwamba kuna dalili nzuri, msikilizaji, kwa sababu sasa hivi wameanza kulegeza misimamo. Ngoja ni mnukuu mwandishi alivyoandika hapa, anasema President Ruto and his predecessor Kenyatta and Azimio Chief Odinga are seemingly dropping their earlier hardline positions, with the latter two now acknowledge the Ruto presidency. Sasa kumbuka kwamba Bwana Raila Amolo Odinga wakati mmoja alikuwa anasema kwamba hamtambui Ruto kama rais wake, lakini mambo yameanza kulegea kidogo, mwangazo umeanza kuonekana. Nikimnukuu ama nikiwanukuu wote watatu, wacha tuanze na rais mstaafu Bwana Uhuru Kenyatta anasema hii, yani Ruto is my prezo, I'll go if he invites for talks. Yani Ruto ni rais wangu, akiniita katika mazungumzo nitakwenda. So unaona mambo ni mazuri hapo. Bwana Raila Amolo Odinga naye pia aliweza kusema hivi, akasema the president knows my address and has my phone number, kwamba rais anajua ninapoishi, ana nambari yangu ya simu. Kwa hivyo namaanisha kwamba akitaka tuzungumze tutafanya hivyo. Unaona hapo misimamo imelegea kidogo, sasa amemtaja kama rais, eh? Alafu rais mwenyewe anasema I am always available for a one on one meeting with you, yani Raila, kwamba mimi nina nafasi kabisa na nipo iwapo kutakuwa na haja ya kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja na Raila Odinga. Kwa hivyo mwandishi anasema ndio kuna vuta nikuvute, maana kila mmoja hapa anasema kwamba especially wana ODM wanasema itakuwa ni vizuri kuwe na mpatanishi. Mwandishi anasema top politician closing ranks but ODM chief insists on presence of a mediator, kwamba wasikae tu wao wawili, kuwe na mpatanishi pale katikati yao. Lakini uzuri ni kwamba misimamo mikali inaonekana kana kwamba imeanza kulegea. Habari hizo msikilizaji, katika ukurasa wa kwanza gazeti la The Daily Nation. Jana katika ukurasa huo huo wa kwanza ilikuwa ni siku ya kuomboleza wale ambao walifariki kutokana na maandamano na pia kuwapa pole na kuombea afueni ya haraka wale ambao walijeruhiwa. Mwandishi anasema kuna picha hapo ya Bwana Eugene Wamalwa namuona pale wakiwa wanawasha mishumaa ya kuwakumbuka wale ambao walipoteza maisha yao na mishumaa pia ya kuwatakia afueni ya haraka kwa wale ambao wanauguza majeraha katika hospitali tofauti tofauti. Habari hizo msikilizaji, katika ukurasa wa kwanza. Ukurasa huu wa kwanza pia kumbuka, nafikiri ni mwezi uliopita waliweza kutangaza kwamba walimu watapata nyongeza mshahara asilimia 10, lakini mishahara ilivyoingia ya Julai wakapata sivyo ndivyo, kwa sababu walipata sasa wamekatwa zaidi. As teachers get a cut in July pay slips. Mwandishi anasema teachers yesterday received reduced July salaries instead of an expected pay rise as their employer TSC made new deductions. Kumekuwa sasa msikilizaji, kumekuwa sasa wamekatwa zaidi kwa sababu si unajua kuna ile masuala ya NHIF, NSSF. Kumbe waliongezewa, lakini kile ambacho umeongezewa kikikatwa kinapungua zaidi kuliko ule mshahara ambao ulikuwa unatarajia. Sijui kama unanielewa. Ila walipigwa na bumbuazi walimu jana baada ya kile ambacho walikuwa wanatarajia kwamba kitakuwa ni nyongeza mshahara, mshahara umekuja ukiwa umepungua zaidi kwa sababu ya hizo deductions ambazo mwandishi amezungumzia pale katika ukurasa wa kwanza. Tumeambiwa kwa undani zaidi tutazipata katika ukurasa wa 8. Tukisonga mbele, msikilizaji, nilikuwa nimezungumzia hili swala jana kwa uchache tu kuhusu kuna mwanafunzi katika shule ya Kajiunduthi Boys, nikakueleza walikuwa wamegoma hawa wanafunzi, eh? Na basi wakaleta vurugu pale, na walipoleta vurugu, usimamizi wa shule ukaona kwamba ni vizuri waite polisi waweze kuwatuliza. Wakawaita polisi, lakini baada ya vurugu ile vuta nikuvute, ikapatikana kwamba kuna kijana mmoja ambaye mwili wake ulipatikana karibu na hiyo shule ukiwa na majeraha ya kichwa, majeraha ya uso na viungo vingine vya mwili, na akiwa amefariki huyu mwanafunzi. Kwa hivyo kumekuwa na maswali mengi pale katika shule ile iliyoko kule maeneo ya Tharaka Nithi County Kwamba inakuwaje baada ya mgomo wa wanafunzi, mwanafunzi mmoja anapatikana akiwa amefariki. Kwa hivyo mwandishi anazungumzia hilo katika ukurasa wa 3, anasema students death during riot puts police under spotlight. Sasa macho yote yako kwa hawa polisi, walitumia nguvu kiasi gani? Iwapo kama wao, kumbuka kwamba msikilizaji, haya ni uchunguzi, eh? Iwapo kama wao ndio wamehusika na kifo cha mwanafunzi huyo. Haya, lakini polisi nao wanasema kivingine, wanasema huenda ikawa labda huyu mtoto, huyu mwanafunzi alivyokuwa anakimbia anakimbia mapolisi, labda alianguka akagongwa kichwa, bahati mbaya. Ila mwandishi hapa anasema mwili wa mwanafunzi huo ulikuwa na majeraha katika uso, katika kichwa na maeneo mengine. Ruto Raila inch towards dialogue amid sustained pressure. Nimekwambia kwamba kuna wazungu wanasema there's light at the end of the tunnel. Tunaona kana kwamba vile huenda kukawa na uwezekano wa wawili hawa kuweka tofauti zao kando na kuzungumza. Mwandishi anazungumzia hilo pale katika ukurasa wa 4. Nimekujuza semi zao Rais Daktari William Samoei Ruto pamoja na kinara ODM Raila Amolo Odinga. Kila mmoja akionekana kana kwamba hana tatizo sana na mwenzake. Kuna uwezekano wa kukaa chini na kuzungumza, eh? Tuachane na hayo msikilizaji, saa 2 bado dakika 1 tu, wacha nimalizie hapo ili nimpishe Father Jefferson Mbati aweze kukuletea kipindi cha makala maalum 92.9. Msikilizaji, hakika Radio Tumaini ndio mwanga wetu, siende mbali.